بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، بعدكم حمد الله سبحانه وتعالى نكم صليا نكم سليم mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunaendelea katika darsa ya kitabu Talkhis Sifati Salati Nabii sallallahu alayhi wasallam min at-takbir ila at-taslim kaannaka taraha, cha Sheikhuna al-Imam Hasanat al-Ayyam مفتي ديار الشام بل عالم ديار الإسلام الشيخ محمد ناصر الدين الألباني رحمه الله تعالى رحمة واسعة. Tulishilia jana masala katika masala ya 35, ويجعل كفيه حذو منكبيه وأحيانا يبالغ في رفعهما حتى يحاذي بهما أطراف أذنيه. Tulishilia hapo. Leo insha Allah taala tutaanza masala 36, wad'u al-yadaini, kuiweka mikono miwili, wa kaifiyatuhu, na namna yake. Masala 36 anasema rahimahullahu ta'ala, thumma yad'u yadahu al-yumna, kisha ataweka mkono wake wa kulia, ala al-yusra, juu ya mkono wa kushoto, aqiba takbiri, baada ya kuleta takbira. Aqiba at-takbir, baada ya takbira ataweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Wa huwa, na tendo hili au na tendo hilo la kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto, min sunanil anbiyai, ni miongoni mwa sunna za manabii na taratibu zao. Manabii walikuwa wakiyafanya hayo, wakiweka mikono yao ya kulia juu ya mikono yao ya kushoto pale wanapotaka kuswali. Alaihimu as-salatu wassalam, swala na salamu za Allah ziwe juu yao hao manabii. Wa amara bihi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, na akaamrisha hilo Mtume sallallahu alayhi wasallama ashabahu, kuamrisha masahaba wake. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam hili aliwaamrisha masahaba wake waweke mikono yao ya kulia juu ya mikono yao ya kushoto katika sala. Fala yajuzu isdaluhuma, basi haitofaa kuinyoosha mikono hiyo badala ya kuifunga ukawa umeinyoosha mikono kama wanavyofanya baadhi ya madhehebu. Wao hawafungi mikono yao, wanaachilia. Fala yajuzu, basi haitofaa isdaluhuma, kuiachilia ile mikono pasina kuifunga, haitofaa. Kwa nini? Hilo limekwenda kinyume kwanza na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kama alivyoonekana na masahaba. Kadhalika linakwenda kinyume na mwenendo wa mitume wengine katika hao mitume, mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa limekhalifu mpaka huda ya mitume wengine, lakini kadhalika limekhalifu amri yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwaamrisha masahaba.
Kama alivyosema hapa, wa amara bihi Rasulullah, na ameamrisha hilo mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam ashabahu, aliamrisha masahaba zake. Fala yajuzu isdaluhuma, hivyo haitofaa kuiachilia mikono, mtu akawa hafungi akawa amenyoosha tu, haifai. Hadithi inasema wakana yad'u yadahu al-yumna ala al-yusra, alikuwa akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Sahaba anamsimulia bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi inasema maneno yake Mtume anasema alayhi salatu wassalam, inna ma'shara al-anbiya, hakika sisi kongamano la manabii, sisi manabii, anasema umirna bitajili fitrina, tumeamrishwa tuwahi kufuturu sisi manabii. Akijizungumzia yeye na akiwazungumzia ndugu zake katika mitume na manabii. Sisi kongamano la manabii, ma'shara al-anbiya, kongamano la manabii, umirna, tumeamrishwa. Nani anayewaamrisha manabii? Naam, Allahu tabaraka wa taala, huyu ndiye anayewaamrisha manabii. Umirna, tumeamrishwa, bitaajili fitrina, kuwahi kufuturu kwetu, tuwahi kufuturu, kuwahi kufungua tukiwa tumefunga. Wa taakhiri sahurina, na tuchelewe kula daku, tuchelewe kula daku. Wa an nad'a aymanana ala shamailina, na tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono yetu ya kushoto, fi sala, katika swala. Hadithi sahihi kabisa. Kwa hiyo wewe ukiwa umeachilia, umekwenda kinyume tayari na hii hadithi. Hii Mtume amesema alayhi salatu wassalam, sahaba anasimulia kwamba wakana, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yad'u yadahu al-yumna ala al-yusra, akiweka mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto. Kwenye nini? Kwenye swala. Sasa mtu akiwa ameachilia tu mikono yake haifungi, anakusudia nini? Na imesihi hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam marra birajulin wa huwa yusalli, hadithi alipita akampitia bwana mmoja akiwa anaswali, waqad wada'a yadahu al-yusra ala al-yumna, huyo bwana aliyekuwa akiswali ambaye Mtume sallallahu alayhi wasallam kapita mbele yake, akawa ameweka mkono wake wa kushoto juu ya mkono wake wa kulia, amefanya kinyume. Mtume sallallahu alayhi wasallam amepita, ameona huyo bwana katika mazingira hayo amekosea uwekaji wa mkono. Anasema fantazaaha wa wada'a al-yumna ala al-yusra, akamchomoa ule mkono alafu akamrekebisha. Bado yuko kwenye swala yule bwana, akachomoa ule mkono wa kushoto, kisha badala yake akaweka mkono wa kushoto juu ya kifua, alafu mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto. Akafanya hivyo alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wanasema ulama, hizi dalili ambazo tumezitaja hapa, dhahiri yake huonesha kwamba kuweka mkono wa kulia juu ya mkono wa kushoto katika kiamu, kisimamo cha swala, ni jambo la wajibu. Dhahiri yake hizi hadithi zinaonesha kwamba hilo jambo ni wajibu katika wajibati sala, kinyume na jumhuri ahli ilmi, jumhur ya ahli ilmi waliosema kwamba jambo hilo ni mustahabu, si wajibu, mustahabu, imependekezwa kufanya hivyo. Dalili yao kwamba alishawahi kuonekana sahaba Abdullah bin Zubair akiswali huku akiwa amenyoosha tu mikono yake, Hakuifunga. Abdullah ibn Zubair ambaye ni sahaba, mtoto wa Az-Zubair ibn al-Awwam, baba yake ni Zubair ibn al-Awwam radhiyallahu anhu, ambaye ni mtoto wa shangazi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Zubair ibn al-Awwam mama yake anaitwa Safiya, Safiya binti Abd al-Muttalib, na yule Muhammad alayhi salatu wasalam anaitwa Muhammad bin Abdullah, Abdullah bin Abd al-Muttalib. Safiya binti Abd al-Muttalib na yule Abdullah bin Abd al-Muttalib. Huyu amemzaa Muhammad alayhi salatu wasalam, yule amemzaa Zubair ibn al-Awwam. Zubair ibn al-Awwam mtoto wake anaitwa Abdullah ibn Zubair. Alionekana huyu ukiswali hakuwa amefunga mikono yake. Kwa hiyo lao ingelikuwa ni wajibu angefanya sahaba, lakini kuonekana si tija. Je, kama alikuwa amepooza? Je, kama alikuwa anaugua? Je, kama alikuwa ni kadha? Sisi tumeshaona huku Bwana Mtume alayhi salatu wasalam amesema yapi juu ya kuweka mikono katika swala. Kwa jumhuri wakasema ni mustahabu kwa kuwa alionekana Abdullah ibn Zubair akiswali akiwa amenyosha mikono yake. Na hadithi ametaja al-Imam Ibn Abi Shayba katika musannaf wake. Kwa utakuta hata wale katika wale wanajiita madhehebu ya kiibadhi wananyosha mikono, unaiachilia. Kadhalika Shia wakiswali wafungi mikono, wanaachilia. Kwa Shia na ibadhi katika hili wamefanana kama walivyofanana katika baadhi ya itikadi zao. Lakini wanasema ulama, haia ambayo ukionekana nayo unaonekana kwamba una khushui katika haia mbili hizi ni haia ipi? Ya kuachilia mikono tu umesimama, au ile kwamba umefunga mikono yako umeweka kifuani mwako unaswali unaelekea mahala pa sijida? Ipi ni haia ambayo inaashiria kwamba huyu ana khushu'i na unyenyekevu? Ni ipi katika hizi mbili? Kwa macho yako tu wewe, ni kuachilia tu, mtu amekaa kama vile popo, au akawa amefunga mikono yake kwa khushu'i na unyenyekevu, anatazama ile sehemu ya kusujudia. Sheikh anasema fala yajuzu islaluhuma, haifai kuiachilia mikono. Kwa nini haifai? Tumeona kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza amewaamrisha maswahaba wafanye hivyo kama ilivyokuja hadithi. Ameamrisha mpaka ameamrisha, wewe wasema kwamba hayafaa kufanya, yafaa kuacha. Mtume akaamrisha maswahaba, yeye akaonekana ameamrisha masahaba, akatoa habari kwamba sisi manabii tumeamrishwa tuweke mikono yetu ya kulia juu ya mikono yetu ya kushoto. Alafu bado hiyo kwamba mtu ana khiari, aweza kufanya hivyo, aweza kufanya hivi. Kwa hiyo si kila linalosemwa na jumhuri ya ahli ilmi huwa ni sawa. Kisa kama ni jopo la waliokuwa wengi basi kauli yao ndio hujja. La, yako mengi katika masaili jumhuri ya ahli ilmi wamekwenda kombo, na mmoja mmoja katika wanazuoni wakawa wamepatia. Ibra huwa zingatiwa dalili, si wingi wa watu. Anasema rahimahullahu ta'ala, wayad'u al-yumna ala dhahri kaffihi al-yusra, na aweke mkono wake wa kulia ala dhahri kaffihi al-yusra, juu ya kiganja cha mkono wake wa kushoto. Sehemu ya kwanza hiyo. Kwa mkono wa kulia huu unaweka juu ya kiganja cha mkono wa kushoto. Hiki ni kiganja umekamata juu ya kiganja cha mkono wako wa kushoto. Kadhalika anasema rahimahullah, wa ala ar-rusghi was-sa'idi. Kadhalika anao uwezo wa kuweka mkono wake wa kulia ala ar-rusghi. Ar-rusghi ni al-mifsal ma baina al-kaf was-sa'id. Hii hapa sehemu hii kwa lugha ya Kiarabu inaitwa sa'id. Sa'id. Hiki hapa ni kaf, kiganja. Maungio haya hapa au sehemu hii, mfupa huu unaitwa ar-rusghi. Rusghi au ar-rusgh. Kwa hiyo ushikilie hapo Au uweke mkono hapo. Yote hizi ni kaifia, kafu juu ya kafu au kafu juu ya ruskh, umeshika hii ruskh maungio, au uweke juu ya as-sa'id. Sa'id ni sehemu hii, sa'id hii inaitwa sa'id. Ukaweka mkono wako juu ya as-sa'id. Tumefahamiana vizuri hapo? Tayeb. Mpaka mshairi ameitaja sa'id katika lugha ya Kiarabu akasema allamtuhu ar-ramaya kulla yawmi, nimemfundisha urushaji wa mikuki kila siku. Falamma ishtadda sa'iduhu, sa'idi yake ilipokuwa na nguvu baada ya kuwa nimemfunza mara kwa mara. Falamma ishtadda sa'iduhu, sa'idi yake sehemu hii ambayo unashika unarusha, ilipopatwa nguvu ile sa'idi yake, ramani, akanigeukia mimi mwalimu wake, akanirusha nao ule mkuki. Ni haya maneno wanamwambia yule ambaye hakuwa lolote kitu, hakuwa lolote kitu wala hakuwa chochote kitu. Ukamfunza mpaka akaelewa. Sasa akakugeuzia ubaya kwamba wewe si ndio nilikufunza, mimi simkufundisha, sasa leo nigeukia. Allamtuhu ar-ramaya kulla yawm, allamtuhu ar-rimaya kulla yawm, kila siku namfundisha urushaji wa mikuki na mishale. Siku ile saidi yake ilipopata nguvu akanigeukia akanirushia. Wa kama allamtuhu nadhma alqawafi, na mara ngapi nimemfundisha huyu kutunga tenzi. Falamma qala qafiyatan hajani, alipotoa singo moja akanigeukia mimi, akanichapa kwenye, akanipiga radi ya mashairi yake. Mimi ndio nimemfundisha kutunga tenzi hizi, alipoweza akanigeukia mimi akanitungia beti. Sa'id sehemu hii. Wayadau al-yumna, na aweke mkono wake wa kulia, ala dhahri kaffihi al-yusra, juu ya kiganja, juu ya mgongo wa kiganja cha mkono wake wa kushoto, juu ya mgongo wa kiganja cha mkono wa kushoto hapa, au aweke juu ya ar-rusghi sehemu hii, au aweke juu ya as-sa'id sehemu hii. Na kuna kuweka na kuna kukamata kama tutakavyoona. Kuweka ni hivi, huku ni kuweka, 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 kuweka. Anaendelea masala 38, wataratan yuqbidu bil yumna ala al-yusra, yaqbidu bil yumna ala al-yusra, yaqbidu bil yumna ala al-yusra. Na baadhi ya wakati, taratan, na mara nyingine, yaqbidu bil yumna ala al-yusra, akamate kwa mkono wake wa kulia juu ya mkono wake wa kushoto, akamate, ashikilie. Hii nayo pia ni aina. Hapa nimekamata, hapa nimeweka, hapa nimekamata. Tumefahamiana? Taratan, kama alivyoamrisha juu ya hilo masahaba wake. Chini huko kwenye Alhamish anasema wa amma mastahsanahu ba'd almutaakhirin min aljam'i bayna alwad'i walqabd fi an wahid famimma la asla lahu. Ama lile ambalo istahsanahu, wameliona zuri, baadhi almutaakhirin, baadhi ya wanawazuoni wa zama hizi waliochelewa, yani wanawazuoni wa zama hizi za nyuma, sio wale wa mwanzo, almutaakhirin waliokuja nyuma, wanawazuoni wa kileo kwa lugha nyingine. Wa amma mastahsanahu, ama lile ambalo limestahsaniwa na kuonwa zuri na baadhi ya wanawazuoni wa zama hizi, min aljam'i baina alwad'i, na sio lazima hizo zama hizi, ukisema mutaakhirin hata karne za ngapi huko, bunda kuwa amewatoa wale masalaf, matabi'ina, maatba'u tabi'ina, karne zilizokuja huko, karne za 10, karne za 10 na ngapi. Min aljam'i baina alwad'i walqabd, kwamba wao wameonelea kwamba ni vizuri mtu akakusanya mawili kwa wakati mmoja, yani wakati huo huo ashikilie anaswali hapo, wakati huo huo aweke, ujumuishe baina ya viwili, fi anin wahid, katika wakati mmoja, yani mara anafanya hivi wala mdhalin amin, na kaza kwa hivi kubadilisha, Nasoma sura watini wa zaituna wala dhalin, amin, umekamata tena hivi fi anin wahid, katika muda mmoja. Famimma la asla la, hilo halina asili, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amewaamrisha masahaba waweke mikono yao ya kulia juu ya mikono yao ya kushoto, waweke mikono yao juu ya ar-rusghi au waweke mikono yao juu ya as-sa'id. Na baadhi ya wakati amesema wakamate. Sasa baadhi ya wakati si kwa maana kwamba ni wakati huo huo, wakati huu kamata, wakati huu weka, la. Kwa hiyo wale waliosema kwamba anatakiwa mtu ayafanye haya mawili kwa wakati mmoja na ni jambo jema hilo, anasema Sheikh rahimahullah, famimma la asla lahu, ni miongoni mwa yale ambayo kwamba hayana asili, kwa hiyo usibabaike nayo. Tumeshaona hapo kwamba mkono wa kulia unawekwa juu ya mkono wa kushoto, ima kuweka au kukamata. Tunaweka wapi? Juu ya kichwa au juu ya nini? Tunaweka wapi? Mahallul wad'i, sehemu ya kuwekea hicho, sehemu ya kuwekea hiyo hali, waika wapi? Ndio masala haya ya 39. Anasema rahimahullahu ta'ala, mahallul wad'i, sehemu ya kuwekea hiyo mikono ambayo umepewa sifa zake tatu, ima uweke juu ya mgongo wa kiganja cha kushoto au juu ya ule mfupa unaoitwa ar-rusghi kwenye maungio baina ya kiganja na mkono tunaita, au uweke juu ya as-sa'id. Sa'id ni huu mfupa uliopo baina ya baina nini kinaitwaje Sheikh Abu Fatma sehemu hii kwa lugha ya Kiarabu ina jina lake, Kiswahili inaitwaje? Hapa bega, hili ni bega. Hii sehemu hii hapa inaitwaje? Kipanya. Hakuna mambo hayo. Panya kwenye mkono wa mwanadamu watafuta nini? Hapana. Kipanya hatujaridhia. Na undi. Undi huu hapa. Muundi. Muundi. Ugoko. Unaitwa muundi. Na mjui jamani viungo vyenu? Kipepsi. Kipepsi hichi hapa. Kipepsi ni hapa. Maana kipepsi au kifanta, lakini kipepsi wanasema hiki hapa. Hiki kinaitwaje? Kifupapanya. Wewe unasema kipanya, unasema kifupapanya.
Zamani ilikuwa ya boksa ya
Zama za boksa, zama za jahilia. Nani analeta jina zuri? Kipanya kama jina la khalifa umehitaji kule kwetu. Shoulder. Lugha gani? Shoulder Kiingereza. Mimi nataka nijue kwamba hii tunahitaji au ni mkono. Huu ni mkono, hapa ni mkono.
Mkono wote kuanzia hapa
Kuanzia kwenye vidole mpaka begani hapa ni mkono. Hivi vipande pande vyake sasa kiganja hiki hapa kinaitwa kiganja. Hata Kiswahili wanaita kiganja. Kiganja cha mkono. Aha, na hapa wajua kipepsi, lakini hapa hujui. Kwa ima halina jina kwenye Kiswahili. Haina jina. Nimekubaliana kwamba halina jina. Au hatujui. Hatujui. Kwa hiyo ni udhaifu kwamba hatujui viungo. Kipanya. Wengine wakita kiazi. Nasema kipanya, wengine wata kiazi. Almuhim, sa'id ni hii hapa. Hii hapa ni ar-rusgh, hii hapa ni dhahri al-kaf. Naam. Na hii ni dalili kwamba lugha ya Kiarabu imenyooka. Lugha ya Kiarabu ni tajiri kuliko lugha zote duniani. Na anabisha aje hapa tufanye naye mnakasha. Tuwe mfano kimoja baada ya kingine. Kiingereza wao mnahitaji hii, kikiwa hivi mnahitaji, kikiwa hivi mnahitaji. Afu angalia lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu farasi na majina yapungui 100. Na upango na lugha hazipungui 100.
Wewe upanga una majina mangapi kwa Kiswahili? Wewe unajua jina gani? Upanga au panga?
Hizo upanga
Mimi nataka lile panga la kukata miti mlitaje.
hiyo ni upanga.
Upanga au panga waleka yu.
Wanaita panga, wengine wanasema ni panga, inategemea na.
Kuna tofauti baina ya upanga na panga. Upanga ni ule mrefu mwembamba kama ule watu wa karate, ule ni upanga. Panga ni ile la kushika kawaida wakati ya miti. Upanga yule ambao kwamba waweza kupigana na mtu kwenye jihadi ukatoa ile saif, ule ndio upanga huo. Sasa lugha ya Kiarabu ina majina kede kede. Kwenye lugha ya Kiarabu kuna umoja, uwili, wingi. Lugha zilizobaki kuna umoja na wingi, hakuna uwili. Lugha tajiri, hakuna mfano wake, na ndio maana Qur'ani ikashuka kwa lugha hiyo. Wallahu a'lam.